Habari, ninakukaribisha tujifunze maneno ya uzima, habari za ufalme wa mbinguni. Na leo nataka tuangalie juu ya maneno haya, huyo alimaye atamfikilia avunaye. Haya ni maneno ambayo tunaweza tukayaona katika kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa 13. Maneno haya yanasema kwamba angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikilia apandaye mbegu, nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Ni habari juu ya hekima ya Mungu kwa kutumia mfano wa wakulima. Tunajua majira ya wakulima au majira ya mvua. Kuna majira ya kiangazi na majira ya masika. Na siku zote wakulima hupanda mbegu wakati wa masika na kuvuna wakati wa kiangazi. Lakini kitendo cha apandaye kumfikilia avunaye ni kitendo cha mvua kunyesha mwaka mzima, masika na kiangazi kukutana. Huyu analima, huyu anavuna. Nataka tufahamu neno la Mungu linapitia hatua tatu linapokuja kwa wanadamu. Hatua ya kwanza linapandwa kwa ile injili ya kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatua ya pili ni ukuaji wa lile neno, na hatua ya tatu ni mavuno. Wakulima ni walimu au wahubiri wa injili. Hawa wahubiri ili kupanda neno la Mungu, na hawa wahubiri ili kutoa mazao yaliyokomaa katika shamba. Injili ya mavuno inakuja kwa waliolipokea lile neno, yaani katika walioitwa. Maana mtu hatoi mazao katika shamba asilolilima. Lakini injili ya kuvuna haiwi sawa na injili ya kupanda. Maana hutasikia humo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bali utasikia mgeukie Bwana aliyewatoa katika utumwa, kwa maana amemwacha na kutumikia kisicho Mungu. Lakini Amosi alitoa unabii kuwa siku zinakuja huyo alimaye atamfikilia avunaye. Kwa maana hiyo, wakati wa hubilio injili ya maneno ya awali ya Kristo, yaani kupanda, inafuatiwa na injili ya kuvuna. Mambo yote yanatendeka wakati mmoja. Wakati unaona mzigo wa kupeleka injili mahali ambapo haijafika, tayari unaanza kusikia injili ndani ya walioamini na kuwataka kutubu na kuamini. Huyo avunaye ndiye aliye na mazao ya Bwana, yaani wateule wa Bwana. Yeye apandaye anao wote, yaani wateule na sio wateule, magugu na ngano katika ghala moja. Na hata sasa tunaishi katika hizo nyakati ambaye alimaye atamfikilia huyo avunaye. Tupo katika wakati wa mavuno, ingawa mvua bado ingalipo kumfanya alimaye endelee kupanda. Ijapokuwa ipo hasara kwa huyo apandaye ikiwa wavunao watakapoondolewa naye akabaki. Maana hao wametumwa ili kwamba kuja kuwatoa wateule wa Mungu. Mwenye masikio na asikie. Basi nakukaribisha tena kwa wakati mwingine. Amen.